Sema haraka haraka shida yako, nataka niondoke.
Utaondoka tu, yaani hata usiwe na haraka. Lakini nilikuwa najiuliza kwa nini unakuwa na kaka muuaji katili? Au sio kakako?
Kakaangu unamfahamu wewe?
Nimeipenda hiyo. Yawezekana asiwe kakaako au akawa kakaako, lakini mimi ninachokijua yule ni kakaako. Na nisikufiche, sio epo tu, toka zamani hata wewe nakutamani sana nikupate, na nilikuwa najiuliza nakupataje nakupataje, lakini nakuhakikishia kwa sasa hivi nitakupata.
Hivi umezunguka kwa Epo wewe, umeona hakutaki, unaanza kuingia kwangu. Hivi unafikiri kila mtu ni mdhaifu wa mapenzi kama unavyodhani? Yaani mimi nikutake wewe kwa kipi? Kisa hizo pesa za babako? Mimi ndugu yangu si babaishwi na chochote unavyoniona hapa. Unijui.
Yaani itakuwa sio kwa kupenda kwako, ila utatembea na mimi kwa amri yangu mimi.
Kwa kipi?
Unataka kukijua?
Hizo pesa za babako? Au kwa kipi yani ulichokuwa nacho wewe mimi nikatembea na wewe?
Kitu sichokijua kwa sasa hivi, situmii kabisa pesa ya babangu, ila natumia akili na nilichonacho ili kuweza kupata ninachokitaka. Anyway, mara nyingi nikiongea sana huwa nachoka. Unamjua huyo? Ni kaka yako sio? Au jirani yako? Anyway, relax, calm down. Unajua vita ukitaka kuishinda, kuna wakati usitumie pesa, usitumie nguvu, tumia akili. Na ndio maana siku zote mwenye akili ana uwezo wa kumshinda akili mwenye pesa, na mwenye pesa akamnyenyekea mwenye akili. Sasa pesa niliona haifanyi kazi, nikaona sasa ni apply akili. Unaionaje hiyo? Sasa ni wewe ndo utaamua umuokoe kaka yako asiende jela au umuache aangamie.
Kivipi sasa?
Option ni moja, unipe tendo nifute video, au ukatae kunipa tendo video uikute mtandaoni. Kupa hii siku ukae ufikirie kati ya tendo lako na kaka yako kipi bora. Baada ya kusema hayo, ngoja kwanza nkaoge.
Kaka, sasa unapokaa kimya mimi nikueleweje? Sasa mimi Najuaje ukweli? Au niambie chochote? Niambie basi hata kitu kidogo, nijue tu kinachoendelea. Unajua wakati gani mimi ninapitia?
Umesema huyo mtu alikwambia ni nani?
Kuna kijana mmoja anaitwa Edi.
Edi ndo nani?
Ni mtoto wa baba mwenye nyumba wako. Ni kakake na Sada. Hata yeye anamfahamu.
Fo fo fo. Damn. Mwamba huyu hapa. Ha. Oh. Unaendeleaje? Unajua kiukweli kuna namna kama nimeimisi hivi. Ah. Sikutegemea kama magaidi nao ni watamu kama wewe hivi. Kumbe magaidi na nyewe mnatoa mlio. Sema inabidi tuirudie, kwa sababu ulivyonipa tendo mara ya kwanza, kuna namna ulinipa tendo bila busu. Najua nimeifikiria sana hiyo sana, imeniumiza kichwa sana kwamba inawezekanaje unipe pilau bila kachumbari? Si unaiona haikai? Unaionaje hii? Pisi ya gaidi. Ah. Afu magaidi wakogo hivi hivi, gawa watakai kushikwa hivyo hivyo. Anyway, kwa kuwa gaidi hutaki kushikwa na sisi watu wa kanisa, watu wa msikiti, ngoja nikamsalimie mama mkwe wa gaidi ndani.
Lakini Edi, unaelewa unachokifanya wewe? Hebu naomba uache basi hizo drama zako.
Hapana, ni wewe tu ndo hujanielewa mimi, ila naenda kumsalimia mama mkwe wa jambazi, mama mkwe wa gaidi.
Edi, hebu acha basi.
Apple, nataka nikupe option. Sasa wewe ndo utachagua, hasa ukizingatia mi nimeshachoka kuongea. Wewe ndo utachagua sasa, either uniruhusu nikamuone mama mkwe wa muuaji au unifate ninakokwenda sasa hivi, au ukatae vyote viwili nikatulie, niedit vizuri, nipunguze baadhi ya makosa, uikute mtandaoni.
Mimi peke yangu. Sasa mimi nitaishije? Nitaishije mimi bila wewe? Kaka, video inaonyesha kila kitu. Utamwambia nani atakuamini? Sasa mimi nawezaje kukusaidia hivyo?
Mimi sijaua. Sijaua kweli, haki ya Mungu sijaua.
Nakuwa peke yangu, sina hata kumwambia shida zangu, sina hata kumwambia nani anisaidie. Kaka, unaenda nani hata
Basi nilikuwa nafikiria masiara.
nabaki mimi peke yangu, najishikilia peke yangu, wote wananiangalia mimi. Nakaaje sasa mimi peke yangu kaka? Unaenda jela, ushahidi wote upo. Ee Mungu.
Sijaua bana, siendi jela.
Mungu, mbona unataka kuniweka katika wakati mgumu mimi?
Usifanye hivyo, mwenzio naanza kuogopa.
Sasa kaka, mimi naishije? Ina maana nitakosa hata kumwambia kaka nina shida, nani atanisaidia?
Naogopa tu. Sijaua.
Mama, shikamoo.
Malaba.
Sada za saizi.
Nkaushie.
Mama, imekuwa surprise sana kwako leo, ila kama kuna vyombo vichafu, nguo chafu, viatu, naomba vyote mvitoe, and then atasafisha huyu. Hata kama ndani hamjapiga deki, she's responsible. Hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Tumeelewana?
Sawa.
Au ni post? Nimo ndani mama.
Hey! Makubwa leo.
Karibu kwenye jumba la sinema. Jumba ambalo ukiingia unatazama movie Alafu baadaye ndo unalipia. Bahati nzuri wewe ulibahatika kuitazama movie, kwa hiyo sasa hivi ndo unatakiwa uilipie. Unaionaje hiyo? Oh, mkono wangu mzito au haupendi au haupendezwi nao? Ni mcheshi. Karibu sana.
Edi, naomba unisaidie kwenye hili. Kakaangu hakuwa na dhamira ya kuua.
Kweli maskini. Aliua bila kukusudia.
Kama kuna namna nyingine, naomba unisaidie.
Namna ipo, ipo tena. Tena njia nzuri sana ambayo naweza nikakusaidia ni wewe kulala na mimi, au hiyo haikufurahishi?
Edi, na maana hiyo ndio njia rahisi ya mimi na wewe kufikia makubaliano.
Ipo nyingine kama utalizika nayo. Okay, nikuposti.
Edi, naomba tusifike huko.
Hatuwezi kufika kwa sababu nitakapoiposti ile video nitacollaborate jeshi la polisi, nitacollaborate peji ya mahakama, nitacollaborate viongozi wakubwa wakubwa, kikubwa waone kwenye taifa kinaendelea nini. Unaionaje hiyo? Anyway, Waswahili husema usimlazimishe mtu kunywa supu wakati amezoea kunywa chai. Na ukizingatia mimi nishachoka kuongea, nadhani utaikuta mtandaoni. You can go.
Hapana Edi.
Oh, umeufunga mwenyewe. Mtoto kautaka. Calm down. Tulia. Pole pole. Tusogee uwanjani. Panda. Panda. Hapo ndo kuna batani ya kufutia video ya mauaji. Hapo. Panda nifute. Yes. Panda.
Majanga tu na kukicha matatizo, majanga